Ninafurahi kwamba nipo hapa na ndugu yangu, ni mwanafunzi mwenzangu, na tunamaliza mwaka huu pamoja, kwamba Bwana amemwokoa na amemkomboa. Imezidi kuniongezea imani zaidi. Huyu mwenzangu alipata na tatizo la moto, na moto ulimtokea kwa aina ya ajabu. Alikuwa kwa rafiki yake asubuhi, wakati anataka kwenda kuoga, basi mwenzake akawa ametangulia mmoja nje. Alipotangulia nje sasa, baada ya dakika moja tu lile tukio likawa limempata, akawa amemwagiwa maji ya moto. Kwa hiyo alikuwa ameungua huku kote na huku kote. Sasa asubuhi wakati ninaenda darasani kwenye kipindi, ndo mwenzangu mmoja akaniambia, Safina, unajua kwamba Kokolo amepata na tatizo? Basi tukaamua kwenda kumuona, lakini ghafla wakati naingia kwenye kile chumba, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda haraka haraka. Basi akanipa hiyo historia yake. Aliponipa ile historia yake, nikamwambia unatakiwa umwamini Yesu kwamba Yesu anaponya. Unakubali? Maana mwenzangu ni msabato hapa. Akaniambia ninakubali. Basi nikamwombea. Wakati namuombea nikawa ninaona giza kwenye uso wake. Nilipoona lile giza nikamwambia hii hali si ya kawaida, kwa hiyo unatakiwa kumwamini Mungu akuponye kwa haraka. Basi na yeye akaweka matumaini kwa Mungu. Wakati ninarudi sasa kwangu, nimeshamaliza kumfanyia maombezi usiku nikiwa naomba, nilipomaliza kuomba nikasikia nguvu ya ajabu. Nikasikia mtu ananinongoneza ananiambia, huyo unayemuombea tayari ameshakufa. Nikashtuka, nikasema hapana, haiwezekani. Asubuhi kulikuwa kuna kipindi kikaahirishwa. Nikampigia baba, nikamwambia kuna mwenzangu amepatwa na tatizo, ninaomba nimlete kanisani. Moyo unaniambia nimlete kanisani. Akasema sawa, karibu. Kwa hiyo nilivyoenda asubuhi yake akaniambia, Safina, jana wakati unanifanyia maombezi nilitoka na malengelenge makubwa kwenye kifua. Ameungua Ijumamosi, malengelenge akatoka Alhamisi. Sasa nikamwambia hapa inabidi twende kwanza kanisani. Wenzake wakawa wanasema hapana, anatakiwa aende kwanza hospitali. Nikakataa, nikasema hamna, mkimpeleka hospitali mnapeleka maiti. Wakawa wanang'ang'ania, kwa hiyo kukawa kuna nguvu zinavutana. Mwisho wa siku nikakaa pembeni, nikamwambia Bwana Yesu, Mungu wa Efatha, na kuomba hawa wote ambao wanang'ang'ana wampeleke mwenzangu hospitali, wakati na mimi nimeshaona kuna kifo mbele yake, wakubali ili tuweze kumleta kanisani. Basi ikawa hivyo, Mungu akajibu, tukamleta kanisani na akapokea uponyaji ndani ya siku mbili. Alipotoka hapa, baba akasema sawa, kama mnampeleka hospitali mpeleke ili asafishwe huko, lakini alipokea uponyaji ndani ya siku hii. Kwanza siku hiyo hiyo ya kwanza aliweza kusimamisha shingo yake hivi, na wakati alikuwa hivi. Basi wenzake wakawa wananiambia, Safina, ashukuriwe Mungu wako, aisee, tumeona mabadiliko. Basi mimi nikazidi kumshukuru Mungu, nikamtukuza na nilifurahi sana. Mungu wa Efatha anaponya na amenitumia pale kwa kipindi kikubwa sana. Kuna wenzangu wengine, mwingine alikuwa hawezi kwenda shule, sasa hivi anasoma. Mwingine alikuwa ameamuliwa kuwa dada wa kazi, lakini sasa hivi anasoma, kwa sababu nilikuwa nawapeleka pale kwa mchungaji Mariam pale Edeni. Kwa hiyo wengine wote wameponywa. Kwa hiyo nazidi kumtukuza Mungu wa Efatha. Hata mimi aliniponya madonda ya tumbo jamani. Haleluya. Hatuna mengi ya kusema, bali tunamshukuru Mungu kwa hilo.